Naam, karibu tena mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini wewe ambaye ndio unaungana nasi, basi kipindi hewani ni Ulimwengu wa Kiislamu. Na leo ndani ya Nukta katika Historia tutatizama funga ilikuwaje wakati wa mwanzo mwa Uislamu pale tu ilipofaradhishwa, kama tulivyotizama katika kipindi kilichopita kwamba ni mwaka wa pili tangu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina. Inaripotiwa kwamba funga kipindi cha mwanzo kabisa ilikuwa si katika namna ambayo tunafunga mimi na wewe hivi sasa, bali inaelezwa katika hadithi kwamba walikuwa wakiweza kufunga au walikuwa wakiweza kula wakati ule wa jioni, wakiweza kula, kunywa na mtu kukutana na mwenzake kwa wale wanandoa muda wa kuwa hawajalala. Ikitokea tu kwamba wamepitiwa na usingizi wakashtuka, hata kama wameshtuka muda wa kuwa ule wa kuanza funga haujafika, yani tuseme asubuhi haijafika, basi wanapaswa kujizuia hivyo hivyo. Kwa hiyo kama mtu alikuwa hakula akasema tu asinzie kidogo, akishtuka, hata ameshtuka usiku wa manane, haruhusiwi kula, haruhusiwi kukutana na mwenza wake kama ni wanandoa hawa mpaka jioni ya siku ile inayofuata. Funga ilikuwa ni ya namna hiyo. Sasa mmoja katika maswahaba siku moja alirudi nyumbani kwake akiwa amechoka sana, na akawa amejipumzisha nafsi yake na akapata usingizi akalala. Kwa hivyo alipoamka tena ikawa hana namna isipokuwa aendelee na funga kama ilivyokuwa sheria wakati huo. Kwa hivyo akawa anafanya shughuli zake, lakini kachoka sana, ambaye jina lake alikuwa akiitwa Swirma. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza kwamba una nini? Mbona ninakuona umechoka sana? Ulikuwa wewe una jambo gani? Labda unaumwa pengine na mambo kama hayo, kwa sababu Mtume alikuwa akipenda kuwajulia hali maswahaba zake. Akamwambia, jana jioni nilirudi nyumbani ikiwa nimechoka sana baada ya kutoka katika mishughuliko yangu, lakini nilipopumzisha nafsi yangu nikalala, ikawa ndio sababu ya kuamka nimefunga mpaka leo hii na sikutia chochote katika tumbo langu. Lakini pia zikaja habari nyingine za watu ambao waliwaingia au walikutana na wake zao wakati ule wa usiku kwa sababu ya kushindwa kuvumilia, na ile hali walilala na wakaamka. Na vile vile Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu pia lilimkuta hili suala la kukutana na mwenza wake ilhali alikuwa alishalala akaamka. Ndipo hapo sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabadilisha funga ile ambayo alikuwa akifunga mwanzoni mwa Uislamu na kuja funga hii ambayo mimi nayo tunaifunga hivi sasa, pale ilipotolewa ruhusa sasa ya watu kuweza kula wakati wa usiku vyovyote watakavyotaka, muda wa kuwa haujafika ule wakati wa funga ambao akauainisha kabisa katika Suratul Bakara pale aliposema wakulu washrabu, na kuleni na mnywe wakati huo wa usiku, hata yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhaytil aswadi min alfajri, na kuleni na munywe katika wakati wa usiku, mlale au muamke, ila ilikuwa ni usiku, kuleni kunyweni mpaka ikubainikieni nyinyi uzi mweusi na uzi mweupe katika wakati wa alfajiri, kwamba mnaweza kutofautisha rangi za nyuzi hizi, mweupe uko wapi, mweusi uko wapi. Basi wakati huo ndio inabidi sasa muache kula, muache kukutana wale waliokuwa mke na mume. Kisha akaendelea kusema thumma atimu siyama ila laili, kisha timizeni funga mpaka wakati ule wa jioni, ndipo hapo sasa mtaweza kufungua na kuendelea na mambo mengineyo. Kwa hiyo hii ndiyo funga ilivyokuwepo mwanzoni kabisa katika Uislamu. Endelea kuwa nasi mtazamaji.